Bado tunazidi kuangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kupigwa kunako ligi ya NBC Premier League, na leo tunategemea kwenda kuona mchezo mwingine tena mbali na Simba na Geita Gold, tunategemea kwenda kuwaona Singida Fountain Gate akishuka dimbani kukabiliana na Kagera Sugar. Kanako msimamo wa ligi, Kagera Sugar yupo na alama 14, lakini Singida Fountain Gate yupo na alama 20 kunako msimamo wa NBC Premier League hiyo. Lakini vile vile Geita Gold, I mean Kagera Sugar akiwa nafasi ya nne kutoka mwisho, wakiwa na majirani zake kule akina Ihefu wakiwa wanazidi kukabiliana, kwa ni nafasi ya hatari sana ukilinganisha Singida Fountain Gate ambaye kidogo iko nafasi ya juu kunako msimamo wa ligi. Sasa tunakwenda kuangazia hapa kile kitakachokwenda kujiri kunako dakika 90 za mchezo huu nikiwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana, mimi ni Goodluck Muhete. Beni, ni mchezo mwingine tena tunakwenda kuangazia Singida Fountain Gate dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unaonekana kidogo utakuwa wa kutoshana nguvu. Timu zote mbili michezo ya mwisho imeonekana kufanya vibaya. Tumeona Singida Fountain Gate akipata sare michezo miwili, lakini vile vile Kagera Sugar tunamuona akiweza kumkazia mnyama, lakini baadaye anakubali kichapo cha goli 3 dhidi ya Simba Sport Club. Pengine kwa kuangalia hii rekodi zinaweza kuwa ni picha halisi ya kile kitakachokwenda kutokea leo.
Ni timu ambazo zinakwenda kucheza zikiwa ni timu za madaraja yanayoshabihiana kwamba mid table team, Kagera Sugar na Singida Fountain Gate, japokuwa wao kidogo nasemekana miongoni mwa timu nne, timu mbili zinazochipukia au timu moja zinazochipukia kwenye soka la Afrika, kwenye soka la Tanzania, Ni Singida Fountain Gate.
Soka la Tanzania.
Tumeshuhudia hivyo msimu uliopita wakiwa ni wawakilishi pekee kwenye michuano ya, wakiwa ni wawakilishi mojawapo kwenye michuano ya Confederation ambapo walishia hatua Walishia hatua ya raundi ya pili, simeona wakitolewa na Futures FC.
Confederation Cup.
Maana yake ni kwamba Yes.
Kizembe kweli, watu.
Maana yake ni kwamba ni timu ambayo daraja lake lilikuwa kubwa, lakini this time wanakwenda kucheza wakiwa ni Singida Fountain Gate ambayo ina mabadiliko makubwa sana ya kikosi chake. Almost wachezaji takriban 6 7 kwa kikosi cha ambacho Yes, of course nusu ya timu imeweza kuondoka.
Tuseme ni nusu ya timu kabisa. imeweza kuondoka.
Si umeona watu ambao walikuwa wanawapa matokeo kwa asilimia kubwa kwenye kikosi hawapo. Unazungumza mtu kama Meddie Kagere ambaye yuko zake Namungo kwa mkopo. Unamzungumza mtu kama Marouf Tchakei yuko zake Ihefu. Unazungumza mtu kama Duke Abuya yuko zake Ihefu. Unazungumza Elvis Rupia top scorer Mapinduzi akiwa na Singida Fountain Gate yuko zake Ihefu. Unazungumza Gadiel Kamagi Michael Mbaga yuko zake kule yes, Cape Town Spurs kule South Africa.
Yaani kifupi asilimia kubwa wachezaji wengi wameenda Ihefu, jambo mpaka likaibua kwamba kuna kitu na Ihefu.
Kwa hiyo yani Yes, kwa hiyo unaona ni kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa sana, si umeona? Sasa kitu ambacho kinasubiriwa, mimi nachokisubiri kwa asilimia kubwa ni Tabo Salum atakuja vipi baada ya kuwa na mabadiliko makubwa ama kuondokewa na baadhi ya wachezaji ambao yeye kwenye Mapinduzi walikuwa wanampa matokeo bora sana, lakini sisi anakwenda kucheza ligi kuu na Kagera Sugar na akiwa na baadhi ya wachezaji hawapo kwenye kikosi.
Na sio baadhi tu ambao walikuwa wanaamua mechi.
Wana mbele mwingine anaamua mechi mpaka timu mpaka kwenye timu kubwa.
Mpaka timu zile kubwa ambazo tunategemea.
Lakini waliobakia yes, obviously ni wachezaji ambao sio wabaya sana, si umeona? Yaani kifupi sio wabaya, ni watu wa kazi. Kwa nini nasema ni watu wa kazi? Kwa sababu ukitazama majina yaliyobaki kwa haraka haraka, miongoni mwao kuna Deus Kaseke amebaki, kuna Abdulmajid Yahya Mangalu amebaki. Unazungumza mtu kama Kevin Kijili amebaki. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi. Yusuf Kagoma amebaki, Amadi Waziri amebaki kwenye kikosi. Unazungumza Benedict Haule amebaki kwenye kikosi kwenye eneo la goalkeeping, si umeona? Lakini mbali na hapo David nani Beno Kakolanya amebaki kwenye kikosi, umeona? Kwa hiyo kwa asilimia kubwa unaona namna gani ambavyo kikosi kwa majina niliyoyataja miongoni mwao wana uwezo wa kuunda ile first 11 ya Singida Fountain Gate wakaenda wakapambana kwenye mchezo wa leo.
Naam. Sasa Beni, tumwangalie Kagera Sugar, yuko nafasi ya hatari, maana nafasi ya nne kutoka mwisho.
Kutoka mwisho.
Na leo anakwenda kucheza na Singida Fountain Gate. Tuseme inaweza kuwa ni moja mechi yake ngumu sana kwa leo. Unadhani Kagera Sugar kwamba ana kipi cha ziada kuweza kufanya kwamba kuhakikisha anajinasua kutoka kwenye nafasi ya hatari aliyopo na walau kusogea na alama 14 tu?
Kwa Kagera Sugar wao kifupi msimu huu hauko upande wao. Umeona? Kwa Sababu ukiniambia mara ya mwisho kupata ushindi Kagera Sugar ni ngumu sana. Sijui kwa mwaka jana, Mwaka jana kule sijui ushindi wenyewe nadhani alipata na
Ilikuwa ni mwaka jana. Alipata, ilikuwa ni wa goli moja.
Goli moja yani sina Casco sasa ilikuwa ni dhidi sijui ya
Nadhani kwa Geita Gold,
kwa Kagera Sugar, Kagera Sugar, yes.
Kagera Sugar.
Ni kifupi ni muda mrefu hajapata, yani kuchukua mechi tano za nyuma Kagera Sugar hajapata ushindi ambao yani hawajapata matokeo ambayo ni ya kueleweka, lakini this time wanakwenda kucheza wakiwa na kocha mpya kwenye kikosi, wakiwa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo wakati timu ina struggle ikiwa chini ya Mecky Maxime kwenye kupata matokeo. Nazungumza kina Abdalla Seseme walikuwepo kwenye kikosi. Nazungumza David Bukenya alikuwepo kwenye kikosi. Unamzungumza Ramadhan Chalamanda golikipa alikuwepo kwenye goli wakati timu ina struggle kupata matokeo. Obrey Chirwa alikuwepo wakati timu ina struggle kupata nini? Kupata matokeo. Umeona bwana mdogo ile Shamte eneo la katikati yuko pale anapata Ali Nasoro Ufudu yuko pale. Timu ilikuwa ina struggle kupata matokeo na yenyewe akiwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa miongoni mwa hao tu wachezaji unaona ni kwa namna gani ambavyo mechi inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu kitu kilichobakia kwa Fred Felix Minziro ni kwamba ni kwenda kuimplement tu vitu vyake vya kiufundi na kuwatoa wachezaji kule ambako wao walikuwa wanafikiria kwenye kila mechi kwa kila mechi kupata nini? Kupata matokeo ambayo sio sahihi kwa au sio rafiki kwa upande wao, yani maana yangu kwamba kwa kupoteza ikawasaidia
Lakini sare wamekuwa wakitoa sare nyingi sana kuliko
Sare sio matokeo rafiki sana. Sare ni bora ukapoteza. Yaani kwenye matokeo ya mpira ni bora ukapoteza ukaenda kujipanga ukajua ni wapi ulifanyaje, ulikosea. Kuliko kutoa sare. Wewe unatoa sare, mwenzako anatoa sare na wewe alafu kwenye mechi inayofuata anakuchukua alama tatu. Ina maana hapo kwa haraka haraka anakuwa amekuzidi pointi ngapi? Pointi 4 na kuendelea. Si umeona kwa kila mechi, kwa sababu sikachukua moja kwako kaenda kule kashinda. Maana kachukua hapo tatu, kachukua kujumlisha kwako zinakuwa 4, ina maana kawa amesogea.
Kachukua tatu. Kwa hiyo unakuwa na mbili. Maana yake ukiendeleza sare sare unakuwa na alama mbili.
Kwa hiyo kwa hizi timu zote mbili mara ya mwisho wamekutana kulikuwa na mvutano kwa kiasi kikubwa. Timu zote mbili zilikuwa zinacheza zikiwa zinaamini zikiwa na ushindani wa madaraja tofauti. Kwa Singida Fountain Singida Big kipindi kile ikiwa Singida Big Stars ilikuwa na ushindani wa hali ya juu tofauti na ambao ulikuwepo sasa hivi, si umeona?
Nadhani ilikuwa 22 na 23.
Lakini turudi kwenye uhalisia mchezo wenyewe namna ambavyo utakuwa, kwamba ni mchezo ambao kwa timu zote mbili unahitajika kuboost morali ya vikosi vyote viwili, kwa sababu Singida Fountain Gate wamekaa muda mrefu toka watoke Mapinduzi hapa katikati wa kupata mechi pengine labda ya kucheza ya kimashindano zaidi ya wachezaji, labda ukiachana zile tu mechi ndogo ndogo za kirafiki nini ambazo wamekaa camp pale Mwanza, labda wamepata mechi za kucheza na timu za pale pale, lakini sio za kiushindani kiasi kile.
Wachezaji misuli
Zitakuwa asilimia kubwa ni za mwalimu tu za kiufundi, kwamba angalieni wapi pameboreshwa na wapi hapajaboreshwa. Lakini tukirudi kwenye competitive game ambayo wanatakiwa sasa mchezaji apate ya kiushindani zaidi, mechi hawajazipata kwenye siku. Wao wanakwenda kuonja test baada ya kurejea kwa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar ambayo wametoka kucheza na timu Kagera Sugar wametoka kucheza na timu kubwa kama Young Africans, wakaonyesha performance ya hali ya juu, Wakapata sare, na kitu ambacho naona wakati mgumu utakwenda kwa Singida Fountain Gate.
Wakapata sare.
Kwa nini? Kwa sababu siku zote watu naamini kwamba timu ikiwa na kocha mpya wachezaji wanakuwa na hali fulani hivi ya upambanaji, yani hali ya upambanaji kwa mchezaji mmoja mmoja inakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo
Kila mmoja anataka aonyeshe kwamba ana kitu.
Ana kitu. Mechi ya pili ya Fred Felix Minziro akiwa kwenye benchi la ufundi la Kagera Sugar, bado hali ni ile ile, spirit ya upambanaji kwa wachezaji lazima iongezeke ili mtu kujihakikishia nini? Kujihakikishia nafasi. Kuna wachezaji ambao walikuwa ni regular kwenye kikosi kipindi cha Mecky Maxime kwenye mchezo uliopita niliona wameanzia benchi, ameanza kwa mfano mtu kama David Charles Ruende nimemwona alianzia benchi, lakini kwenye mchezo wakati wa Mecky Maxime alikuwa ndo kapteni anaanza kwenye nini, kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwa haraka haraka utaonyesha ni kwamba namna gani ambavyo kuna mabadiliko yanaendelea kutengenezwa kwenye kikosi cha nini cha Kagera Sugar ambayo iko kichwa chini ya Fred Felix Minziro. Kwa hiyo timu zote mbili zina wachezaji ambao wanakimbia sana, si umeona, wanacheza kwenye flanks kwa wakati na wanafika kwa wakati na wanarudi kwa nini kwa wakati. Lakini changamoto yao kubwa, kuna wakati temper ya mechi inakuwa inawazidia, Inawavuruga, kwamba unaona wachezaji wanafanya mistake ambazo kiufundi zinawaondoa kwenye mpango kazi ambao timu inakuwa imeingia nao kwenye space.
Inawavuruga.
Labda wanaweza Kagera Sugar na kwenye mechi iliyopita ulikuwa unaona ameingia kwenye shape ya watu wanne wawili mbele ambayo ilikuwa ni Kama defensive side, ilikuwa ni kama defensive side, yani ilikuwa hata yani defensive.
Labda kabla tujaenda mbali Beni, tukiangazia Singida Fountain Gate pamoja na Kagera Sugar, timu zote mbili zimekuwa na safu nzuri upande wa nyuma kwa maana ya mabeki, Lakini Singida bado ana faida kwa maana ya kuamua wachezaji ufungaji kuliko Kagera Sugar.
Mabeki ya.
Pengine uone kwamba ikawa ni hatari kwa Kagera Sugar kuweza kupoteza mchezo wa leo.
Timu zote mbili zina sifa ile ile kwa sababu ukiniambia Singida Fountain Gate, baadhi ya nyota ambao walikuwa wakiamua matokeo tushawazungumza hawatokuwepo. Kwa hiyo kitakachokuja kufanyika leo tunategemea kuona Tabo Salou, kocha mkuu wa Singida Fountain Gate, yes, atakuja na approach ipi mara baada ya kuondokewa na takriban kundi zima. Yaani robo tatu ya timu kuondoka, ambaye alikuwa ndo anaanza nayo kwenye nanili kwenye mechi za mashindano, Atakuja na nanili gani na approach gani?
Tuseme robo tatu Tuseme kwa first eleven.
Lakini kwa kulifaa kile kilichopita nyuma, Singida Fountain Gate ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao wana energy sana, si umeona? Ina wachezaji ambao yani wanakimbia muda wote, kina Maarufu Chakei kwa unaona anakimbia, Morris nani, Yes, Bruno Gomez alikuwa anapata nafasi kivile, lakini kuna nani Morris Chuku, ulikuwa unaona ni wachezaji ambao wanatoka ukanda ambao mataifa yao kwa asilimia kubwa wanacheza mpira wa kukimbia sana, si unaona?
Akina Gomez. Mpira wa kasi, maana.
Mpira wa kasi, si unaona? Duke Abuya yule pale winga ambaye anaweza kakati na kakati out.
Kwa hiyo Beni, kwa mantiki hiyo unadhani Kagera Sugar sasa ana kazi ipi ya kuweza kuingia uwanjani kuanzia kocha mwenyewe pamoja na wachezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba Singida hawawapi madhara?
Kagera Sugar kwanza ni lazima wachukue tahadhari ambayo wanaamini kwamba wanacheza na timu ambayo ina wachezaji ambao wana daraja la hali ya juu, baadhi yao kwa mfano wachezaji kama Deus Kaseke tunafahamu ambacho ameshakifanya kuanzia Young Africans kaja Singida United, karudi Young Africans, kacheza mpaka timu ya taifa, kwa hiyo ana experience ya hali ya juu. Nazungumza mtu kama nani golikipa Beno Kakolanya, golikipa ambaye ametoka kucheza AFCON, miongoni mwa wachezaji yumo.
Japo nadhani alipata nafasi mara moja nadhani AFCON.
Yes. Yes. Ukizungumza mtu kama BMS, kama wachezaji ambao wanaifahamu Singida. Kwa hiyo wana madaraja ni makubwa ya Singida Fountain Gate, kusema tuanze kufanyaje kuwachukua, japokuwa majina yao hayaimbwi sana, lakini ukiwachukua profile zao kina Pascal Kazadi wale, namna ambavyo huko walikotoka, hisi vita sijui nini, mataji ya kafu nini, ukacheza mpaka ukanda wa kaskazini kule, maanake ni kwamba profile ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo lazima waichukue.
Kwa hiyo kifupi ni mfumo upi wa ukabaji ambao wakiingia nao
Mfumo ambao wanatakiwa wakabe wasiwachie space, yani wasiwache Singida wacheze kwenye space sana, kwamba wacheze kwenye space. Maana yangu ni kwamba wasiwaache wapige pasi nyingi kwenye eneo lao la katikati. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini sana mjongeo wote ule wa transition ya mashambulizi, 100% unaanzia eneo la katikati kwa timu ambayo inakuwa inashambulia muda wote. Ni mara chache sana timu ikianza mashambulizi chini alafu ikafika katikati ikawa imeenda na muundo ule ule. No, labda timu hiyo imekuja na formation ya kupiga mipira mirefu, yani mabeki waanzishe transition ya shambulizi, lakini mtu wa kwanza kabisa ambaye anasotwa au anakuwa anatafutwa ni kiungo namba 8, ambaye huyu kazi yake kubwa atakuwa anahusika kwenye maeneo mawili, atakuwa eneo la katikati kuja kuchukua mpira, au atakuwa eneo la right center forward, au atakuwa eneo la left center forward, au atakuwa center forward, ambapo hapa yeye atakuwa amesubiri hizo pasi ambazo tunazizungumza. Sasa kuanzia eneo ambalo nimelizungumza kwamba center forward ambao mabeki wale washambuliaji wa kati, au niseme ni attacking midfield, yani kifupi nizungumze tu hivyo. Attacking midfield ambao tunasema kwa kiasi kubwa unakuta labda kuna namba 10 anakuwa ameshuka chini, namba 8 anakuwa ameshuka chini. Hao watu ndio kwa asilimia kubwa wanatazamwa. Umeona, hakuna beki ambaye anaweza kaanza mpira akawa anashambulia, labda kama timu inaanza na low pressing alafu inaenda inapandisha, anapiga mpira mmoja direct kwenda kwa kiungo kwa winga. Hiyo ni mara chache sana kutokea. Lakini kwa timu ambayo itakuwa inaonyesha mashambulizi kuanzia chini, mtu wa kwanza kusotwa kabisa huwa ni namba 10 na namba 8. Kwa nini hawa watu wanaanza kusotwa? Kwa sababu hawa watu ndio wanatengeneza shape ya timu namna inavyotakiwa ifanyaje, ishambulie. Yaani hawa ndio wanakuwa ni madj wa nini?
Wa mziki wa kushambulia.
Kwa hiyo kiufupi Beni kwamba Kagera ingia na man to man
Umeona? Kwa hiyo kwa Kagera Sugar kitu ambacho tunatakiwa aingie nacho wa apply zone marking kwa sababu Singida ni timu ambayo inapiga pasi nyingi. Umeona, miongoni mwa timu ambazo zinapiga pasi nyingi afu zikawa zinafanyaje?
Na inajiamini, wachezaji wake wanatabia kujiamini.
Zinaondoka na inajiamini, wachezaji wanajiamini. Lakini kuna eneo ambalo kidogo huwa kuna tofauti kwa upande wa Singida Fountain Gate. Tazama ile backline yao yote, mchukue namba 2, namba 3, mchukue namba 4 na namba 5. Watazame maumbo yao yalivyo makubwa. Mtamchukua labda mtu ambaye anaweza kidogo labda mwili kawa ni kawa linamchanganya, mtu ambaye ana Yaya Mbegu ambaye anacheza upande wa kushoto, umeona, ambako kwa akicheza Garden Michael.
Kimwili kidogo. Kushoto.
Lakini kwa kuanza tuanze na BMS kama labda akipa nafasi ya kuanza, height body yake ilivyo, mchukue Bakari nani Abdulmajid Mangalu, namna ambavyo bodi yake inavyozungumza ni hali ya juu. Umeona, mtu ambaye kidogo lao anaweza akawa na unafuu kwenye nani, labda nani Amadi Waziri akianza eneo la katikati, si umeona? Lakini kwa hao ni wataja, mchukua hata Kevin Kijiri, namna ambavyo bodi yake inavyozungumza.
Ndio Beni mwataja au pengine utaka kuzungumzia nini ya ndio.
Umeona? Nataka niwazungumzie kwenye mlengo huu kwamba wakifika endapo labda wakiwashafanikiwa kupola ama washafanikiwa kuhodi mipira ambayo wanakuwa wame target kwamba sisi tutakaba zone marking, maana yake wakaba kwenye space ambazo wakishafika eneo la kushambulia, wakiwa wanashambulia kwa mfano Geita Gold, wakifika pale hata system yao kucheza icheze Kagera Sugar, system yao kucheza lazima ibadilike, wacheze mpira wa chini, inaweza ikawasaidia hata kwenye mpango kazi wao wakanufaika na kupata bao, si umeona?
Na I mean si Kagera.
Umeona? Lakini kwa Singida Fountain Gate wao kwa asilimia kubwa pasi tushazungumza namna ambavyo wanacheza kwamba wao ni watu wa pasi nyingi alafu wanakimbia.
Wanakimbia.
Yaani timu ambayo inatumia nguvu kubwa sana kwenye ligi yetu ni miongoni mwao ni Singida Fountain Gate, na watu wa pasi nyingi sana alafu na
Lakini Singida Beni wameonekana kuwa na tatizo moja, mipira hii mingi ya kufa hii wanashindwa kuitumia vizuri.
yeah. Yes. Ni ndio changamoto iliyopo. Na wanashindwa kuitumia kwa sababu ya ubutu ambao upo eneo lao la nini? La ushambuliaji, la umaliziaji.
Kumalizia.
Kuna ubutu kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana mabeki ndio maana unakuta ni namba 8, namba 10, winga ya kushoto na ya kulia, muda mwingi unakuta anakimbia sana na mpira, lakini mipira yao ile final product, watu wanasema kwamba ile product ya mwisho, yani ile bidhaa ya mwisho inakwenda kuzaa matokeo ambayo sio nini? Sio chanya. Sio unaona kwamba umechukua biashara umepeleka sokoni, lakini hasara unaendelea kupigwa.
Naam, sawa Beni,
Kwa hiyo kushambulia kwao hakuna, kunakuta kuna muda mwingi unakuta kuna manufaa. Yaani wanashambulia kwa kulazimisha. Umeona?
maana wanapata magoli tuseme kama bahati nasibu.
Ikiwezekana bahati nasibu, kwa sababu watu ambao walikuwa hawafanyi kazi inapotea.
Ndio. Sawa Beni tu ndio. Tumalize kwa ila hapa. Mechi ya leo ikimalizika kwa sare, unamwona Kagera Sugar katika nafasi ipi kwenye ligi ya NBC?
Ikitokea kashinda leo maana yake atakuwa amesogea, yuko nafasi ya 12, yuko nafasi ya 10 yuko nafasi kwenye timu 10 na yuko nafasi ya 10, si ndio?
Ya 12, ya maana ni wanne kutoka mwisho kwenye timu 15.
Maana yake ni kwamba kama yuko nafasi ya 10 leo akitokea hapo watu mtu aliyeko kuanzia nafasi ya 10 mpaka kushuka kwenye alama 16, chukua utabona namba alama 16, Kagera Sugar alama 16.
Ni wengi kwani kuanzia nafasi ya 8 pale mpaka huko chini chini wako wengi wako kwenye 16.
Kuanzia mtu aliyeko nafasi ya 7, kuanzia mtu aliyeko nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 16 ana uwezo wa kushuka daraja. Si umeona? Kwa hiyo akishinda leo maana yake atakuwa amesogea mpaka nafasi ya 7. Si umeona kwenye mechi ya leo? Kwa sababu hapa katikati kila mtu ana mechi ngapi? Kila mtu ana point 16, mwingine ametofautiana, yani gap ni point 2, point 3, si umeona?
Ana mechi moja moja.
Kwa hiyo hii ita boost morali kwa wachezaji, lakini vile vile kocha mwenyewe atajua kwamba tayari nimeongeza hiki, nimepunguza hiki. Umeona? Lakini kwa Singida Fountain Gate ndio itakuwa ni vile.
Kwa mantikio kwamba azidi kumwombea Ihefu njia, maana Ihefu ndio yuko juu yake.
Yes. Ndio jua ikiwezekana, lakini kwa ni mechi muhimu sana kwa walimu wa timu zote mbili kwamba Tabo yeye ametoka kuona mabadiliko.
Ila muhimu ni ipi? Apate sare au ashinde?
Kivyovyote matokeo yote unajua kwenye falsafa za kocha wanakwambia kuna wakati timu inahitaji kupata hata sare ili kurejesha nini morali ya uchezaji, lakini kuna wakati wanakwambia kuna timu inahitaji ifungwe ili ikumbushwe kwamba unashiriki mashindano, yes, unatakiwa kufanya nini.
Inatakiwa kufanya nini? Ndio.
Au kuna wakati wanakwambia timu lazima ishinde alafu iendelee kuone ili sasa jitafakari kwamba sisi tulikuwa tunakosea hapa, si umeona vizuri. Kwa hiyo kwa uhitaji wa matokeo ya timu hizi zote mbili, kitu ambacho kinahitajika ni timu zote mbili kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa, alafu sasa baada ya hapo mwalimu atakwenda kutafakari kufanya analysis kwamba nimefaulu au sijafaulu. Ila kwa Geita Gold, kwa Kagera Sugar tayari wameshapata namna ya kujitafakari. Hii ni mechi sasa ya kwenda kuona kule kujitafakari kwenye mechi dhidi ya Young Africans kutawaletea manufaa. Lakini kwa Singida Fountain Gate kwa haraka haraka ni kwamba wenyewe Ni kwamba ni mechi ambayo wanahitaji kupata ushindi au matokeo yote yanayojitafakari, je, tumefaulu au hatujafaulu?
Ndio, sawa. Ni Minziro.
Minziro dhidi ya Tabu Snow.
Naam. Sawa, ni Minziro leo ana kazi kubwa ya kuweza kufanya kuweza kuhakikisha kwamba anainusuru timu yake kutoka nafasi ya mkiani kwa na kuweza kusogea nafasi ya juu zaidi kuendelea kusalia kunako ligi ya NBC Premier League. Sisi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Tulikuwa nami Goodluck Mwete, lakini kwa naye mchambuzi wangu Benedicto Misana, wanamuita mchambuzi wa zamu, ameweza kufafanua zaidi kile kitakachokwenda kutokea kunako dakika 90 endapo timu zote mbili zikiingia kwa nidhamu ya hali ya juu ama endapo mwingine akiingia kwa kumpuuzia mwenzie, basi ni yapi atakwenda kumpata. Nyuma ya kamera alikuwepo Eunice Mdui akiweza kuhakikisha unatupata vilivyo vyema kabisa. Lakini kukumbusha tu kama ni mara yako ya kwanza kutazama YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video mbalimbali ambazo zinaenda kutokea ndani ya Mawengi TV.